Mkurugenzi wa Zamaradi TV na mdau wa maendeleo ndugu Shabani Hamisi Saidi ameratibu mafunzo yanayohusu usalama barabarani kwa maafisa usafirishaji, yani madereva bodaboda zaidi ya 200 wa Ndanda katika wilaya ya Masasi mkoani Mtwara kwa lengo la kuwaongezea umakini wawapo katika majukumu yao. Hata hivyo, ndugu Shabani amegawa reflector kwa madereva hao wote zitakazowasaidia kuwalinda hasa nyakati za usiku, huku akiliomba jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani kuyakagua magari ya mizigo kwa kuwa aina ya magari yanayosababisha ajali ni hiyo hiyo moja na yanafahamika. Faida Online TV tumekuandalia taarifa ifuatayo. Jina langu naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili endelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Tafadhali baki nasi.
Niwaombe tu wazee wangu wa usalama barabarani. Ndugu zangu hao inawezekana muda mwingine wanagongwa barabarani, sio makosa ya ndugu zangu hao. Kwa sababu sio wote hawana uelewa. Wapo wengine wanauelewa. Inawezekana ni makosa ya vyombo. Madereva hao wengine hawa tunaona hapa. Maana nilikuwa nafuatilia siku zote, ukisikia kifo Ndanda, mtu amegongwa, Chikundi na Ngoo, aina yanayogonga ni magari ni yale yale. Lakini usikii basi, usikii daladala, usikii kitu kingine. Unajiuliza kwa nini? Ni kwa sababu tu ya uharaka wao wa vile ambavyo wanavikimbilia. Kwa hiyo niwaombe na hata madereva wale tuwakague. Hata wale madereva wale tuwakague. Hata madereva wale tuwakague mkuu. Hata wale madereva tuwakague. Lakini tuangalie ufinyu wa barabara yetu. Tuangalie ufinyu wa barabara yetu. Barabara yetu ni barabara ya kizamani ya mkoloni, ndogo sana. Huwezi kufanisha na barabara na nyumbu. Kwa sasa tunavyotembea tutembee kwa tahadhari.
Anthony Ngonyani ni mrakibu msaidizi wa jeshi la polisi na mkuu wa kikosi cha usalama barabarani katika wilaya ya Masasi. Hapa anaelezea elimu iliyotolewa kwa madereva bodaboda hao.
Kwa hiyo tumewakumbusha maeneo ya mjini wazingatie spidi ile iliyowekwa na sheria, ambapo ni spidi isiyozidi 50 kwa saa. Na tumewataka waende mbali zaidi, wao wasifikishe hata 40. Kwa hivyo tunaamini wakizingatia hayo kwa eneo letu la Ndanda tutaweza kuepusha ajali. Tumewataka wapate mafunzo kwa sababu hapa Ndanda pana chuo cha mafunzo ya udereva, wapate mafunzo, wanapata leseni na wanakuwa rasmi kwa shughuli hiyo. Tumewakumbusha pia kukata vyombo vyao bima, kwa sababu bima ya chombo cha moto ni takwa la kisheria na inawasaidia, inawakinga dhidi ya majanga. Mafunzo kama haya, elimu kama hii tunapowapatia kutii sheria ni pamoja na kuwakumbusha kule barabarani wazingatie yale ambayo yameelekezwa kwenye sheria. Kwenye eneo la kuovertake, wa overtake. Kwenye eneo ambalo limekatazwa kuovertake kwa mujibu wa michoro barabarani wasifanye hivyo. Kwa hivyo kwa kundi hili tunaamini sasa kwa elimu hii na wenyewe wametuahidi watabadilika na watazingatia sheria, ni jambo ambalo tunalitegemea.
Kwa majina naitwa Samuel Charles, jina maarufu naitwa Stanoda, kutoka pande za Ndanda Madeko, ni mwenyekiti wa bodaboda pale Ndanda Madeko. Nawashukuru sana Zamaradi TV imetudhamini reflector na baadhi ya mambo mengi.
Kwa majina naitwa Abdalla Mohamed, ni bodaboda wa Oysterbay Ndanda, ni wilaya ya Masasi. Tunashukuru sana kwa hili jambo, tumejifunza vingi sana. Tunashukuru Bwana Shabani, asiache moyo huo.
Kwa jina naitwa Theophane Idefosi, bodaboda kutoka Liputu, na tunashukuru ametuletea reflector. Nyuma ametuandikia Zamaradi TV, na tunashukuru sana na tunasema asiache moyo, aendelee kutusupport.
Baada ya kumalizika kwa mafunzo hayo, ndugu Shabani alitoa fedha kwa ajili ya kuwanunulia mafuta mabodaboda wote waliohudhuria katika mafunzo hayo ili wakapata kianzio cha kutafuta fedha pindi watakaporudi tena barabarani. Mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Jina langu naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV. Asante na kwaheri.